Iliyozinduliwa mwaka 2019 na kundi la wahitimu wa Stanford, inalenga kutumia uwezo huu kuunda mfumo wa kifedha unaojumuisha na kupatikana kwa urahisi. Dira ya Pi Network ni ya kuleta mageuzi makubwa, kudemokrasisha upatikanaji wa sarafu za kidijitali, kuwawezesha watumiaji na kujenga uchumi unaojiendesha kwa njia ya mfumo wa kidijitali usiokuwa na mtawala mkuu. Udemokrasishaji wa sarafu za kidijitali. Pi Network inalenga kufanya sarafu za kidijitali ziweze kupatikana kwa kila mtu. Sarafu nyingi za kidijitali zinahitaji uwekezaji mkubwa wa kifedha na ujuzi wa kiufundi, hali ambayo ni kikwazo kwa watumiaji wengi. Pi Network inalenga kuondoa vizuizi hivyo kwa kuruhusu yeyote mwenye simu ya mkononi kuchimba Pi Coin kwa urahisi. Upatikanaji huu unawawezesha watu kutoka asili mbalimbali kushiriki kwenye uchumi wa kidijitali. Kuwawezesha watu binafsi. Pi Network inaona mustakabali ambapo watu binafsi wana udhibiti zaidi wa hatima zao za kifedha. Kwa kutoa sarafu ya kidijitali inayoweza kuchimbwa na kutumika katika miamala, Pi Network inawawezesha watu kujitawala kifedha. Hili linaweza kupelekea uhuru wa kifedha na usalama zaidi kwa mtu binafsi. Pia Pi Network inaangazia elimu kama njia ya kuwawezesha watumiaji wake. Jukwaa linatoa rasilimali kusaidia watumiaji kuelewa misingi ya sarafu za kidijitali, teknolojia ya blockchain na fedha binafsi. Kupitia elimu hii, watumiaji wanapewa maarifa na ujuzi wa kufanya maamuzi sahihi na kusafiri kwa ufanisi kwenye uchumi wa kidijitali. Kujenga uchumi usio na mtawala mkuu. Pi Network inapania kujenga uchumi unaoendeshwa na jamii, ambapo watumiaji wanashiriki katika maamuzi ya mtandao. Mfano huu wa utawala unahamasisha uwazi na uwajibikaji ambao ni muhimu katika kujenga uaminifu ndani ya jamii. Mtandao pia unahimiza ushirikiano kati ya watumiaji, wabunifu na wafanyabiashara. Kupitia ushirikiano huu, Pi Network inalenga kuunda mazingira yenye kuleta mawazo mapya na ubunifu yanayokubaliana na dira ya kujenga uchumi usio na mtawala mkuu ambao unategemea michango ya pamoja, uendelevu na maadili. Pi Network inatambua athari za kimazingira zinazohusishwa na uchimbaji wa sarafu za kidijitali na kwa hivyo imetengeneza mfumo wa uchimbaji wenye urafiki kwa mazingira. Mfumo huu unapunguza matumizi ya nishati na kupunguza alama ya kaboni inayotokana na uzalishaji wa sarafu ya kidijitali, hivyo kuendeleza mtazamo wa uendelevu. Pia, Pi Network inaunda jukwaa ambalo linahamasisha vitendo vyenye manufaa kwa jamii. Kwa kuhimiza watumiaji kushiriki katika shughuli zenye uwajibikaji wa kijamii, mtandao unalenga kuendeleza utamaduni wa uwajibikaji na athari chanya. Ufikiaji wa kimataifa na ushiriki wa jamii. Pi Network inatambua kuwa ili kweli kudemokrasisha sarafu za kidijitali, lazima iweze kujiendana na muktadha wa tamaduni tofauti. Dira hii inajumuisha kubadilisha jukwaa lake kulingana na mahitaji na mapendeleo ya watumiaji kutoka maeneo mbalimbali. Mtandao huu pia unahamasisha mipango ya jamii za ndani ambayo inawawezesha watumiaji na kuendeleza matumizi ya sarafu yake. Mipango hii inaweza kujumuisha warsha za elimu na ushirikiano na biashara za mitaa ambazo zinaendeleza matumizi ya Pi Coin. Matumaini ya baadaye. Ili kufikia dira yake, Pi Network imejikita katika kujenga ushirikiano wa kimkakati na biashara, mashirika na wabunifu. Ushirikiano huu ni muhimu kwa kuongeza uwezo wa jukwaa na kuwaruhusu watumiaji kushiriki zaidi katika mfumo wa sarafu ya kidijitali. Kwa kuwa mabadiliko ya kidijitali yanaendelea kubadilika, Pi Network imejizatiti kuendeleza jukwaa lake kwa kuzingatia maoni ya watumiaji. Kujitolea huku katika mageuzi kunahakikisha kuwa Pi Network inaendelea kuwa muhimu na kulingana na mahitaji ya watumiaji na mwelekeo wa soko. Kwa kumalizia, dira ya Pi Network ni kuunda sarafu ya kidijitali inayoweza kufikiwa na kila mtu, ambayo inawawezesha watu binafsi na kuendeleza uchumi usio na mtawala mkuu. Kupitia udemokrasishaji, uwezeshaji wa watumiaji, utawala wa jamii na uendelevu, Pi Network inalenga kuleta mapinduzi katika jinsi watu wanavyoingiliana na sarafu za kidijitali na wengine.